Safari ya Kuzimu ndiyo stori niliyokuandalia hapa mezani kwangu leo hii. Mimi naitwa Kamila Mbwana, niko hapa mahususi kwa ajili ya kukusimulia simulizi hii ya Safari ya Kuzimu. Usisahau kusubscribe channel hii, lakini pia usisahau kucomment, kushare na kulike, lakini pia kubonyeza kengele ya notification uwe wa kwanza kabisa kuweza kufuatilia. Kama ambavyo nilikujuza hapo mwanzo, ninakuletea story ambayo inaenda kwa jina la Safari ya Kuzimu. Ni story nzuri sana ambayo inatufundisha vitu vingi sana. Ni katika kijiji kimoja huko maeneo ya Arusha ndipo ambapo inapatikana familia hii ya Jan Dolal. Hii ni familia ya mzee mkulima, lakini mzee huyu leo alifikwa na taarifa kutoka kwa watu kwamba mtoto wake amefariki. Mzee huyu leo ana msiba nyumbani kwake, na aliyekuwa mtoto wake anaitwa Smart Jan. Na Smart alikuwa tayari ameshakuwa baba wa familia, ameoa, yuko na mke wake ambaye mke wake huyo anaitwa jina lake Ashley. Lakini ikatokea mkanganyiko kwamba baada ya msiba wa Smart, mkewe akakataa kwamba mume wake asizikwe. Kwa hiyo ikawa imeleta kama mkanganyiko fulani hivi kwenye familia. Lakini hapa tunaona kwamba Ashel alivyokataa mumewe asizikwe, maneno mbalimbali kutoka kwa walimwengu na majirani, kama ambavyo unajua kwamba ikitokea msiba kama kuna sintofahamu fulani zikijitokeza, maneno huwa mengi sana kusambaa. Kwa hiyo yalisikika maneno mengi sana, ambapo kuna mtu aliongea kama jirani tu, huyu ndo atakuwa amemla nyama mumewe, kwa nini hataki azikwe? Maneno makali kutoka kwa walimwengu yalimkumba Ashel. Lakini yeye kwa kuwa alikuwa anajua mipango, alikuwa ameumizwa sana, alikuwa na machungu, alikataa bado mumewe asizikwe. Alikazania kauli yake ya kwamba mumewe hazikwi. Akawaambia watu kwamba nendeni kwenu, mume wangu hazikwi leo wala kesho. Smart Jan alifariki kifo cha ghafla sana. Haikuwa rahisi kwa mtu kuamini kwamba Smart amefariki. Kutokana na maneno mengi ambayo yalikuwa yanaendelea katika msiba huo, pamoja na watu mbalimbali kuzungumza kwa nini Ashel hataki mumewe azikwe, ilileta shida kidogo kwenye familia pamoja na majirani. Baadaye usiku Ashel akawa anaongea na simu huku anacheka. Wewe uwahi kurudi bwana, la sivyo nafanya kama ninavyovijua mimi. Wakati Ashel anaongea na simu, mkwewe alikuwa akisikia sauti ya mkwe wake ambaye ni Ashel anaongea na simu, tena akiwa na furaha. Akajiuliza, kwani huyu mtu hajui kwamba hapa tuna msiba? Tena akiwa na maiti ya mume wake ndani. Lakini ili ahakikishe kwamba ni mkwewe kweli Ashel anaongea na simu hiyo, ikabidi amuite. Ashel, Ashel. Abe.
Haya, usiku mwema. Ashel alimjibu baba mkwe wake, na kwako pia. Baba mkwe wake Ashel, ambaye ni baba yake Smart, alisikitika sana. Akaenda zake kulala. Wakati huo Ashel hakuendelea kuongea na simu tena. Naye akapitiwa na usingizi akawa amelala. Lakini jambo lile la mkanganyiko na sintofahamu ambayo ilijitokeza siku yake ya nyuma ilifanya kwamba familia iweke kikao kuweza kumuuliza Ashel kwa nini hataki mumewe azikwe. Basi asubuhi ilifika. Ashel aliamka na wazazi wake pia waliamka, wakawa wamemuita. Mama mkwe wake ambaye ni Hindu akamwambia, Ashel, tumekaa hapa kwa ajili yako. Je, kwa nini hautaki mume wako azikwe? Ashel alimtazama mama mkwe wake huku akifikiria ni jibu gani anaweza kumjibu mama mkwe wake. Lakini aliishia kumwambia, mama mkwe, nimeamua tu. Baada ya kauli hiyo ya Ashel kumjibu mama mkwe wake kwamba ameamua tu mume wake asizikwe, ilimfanya babake Ashel aongee kuhusiana na hili. Aliguna kwanza. Ashel, mimi ni baba yako. Naomba nisikie. Ruhusu watu waende kumzika mumeo. Kwa nini hautaki kumruhusu mumeo azikwe? Mwache aende akapumzike. Kuuacha mwili wa marehemu ni kuupa mateso. Lakini alishusha jazba yake akasema, mwanangu, tunakuomba sana. Lakini Ashel, kutokana na namna baba yake alivyoongea, akamwambia, baba, mume wangu haendi kuzikwa. Mimi kama mke wake nimesema mume wangu haendi kuzikwa. Alimuita mama mkwe wake, mama, wifi na baba mkwe, mtanifikiria vibaya, mtasema kwamba kwa maneno yoyote tu yale mnaweza mkayaongea, lakini ninaomba msamaha sana juu ya hiki. Mnisamee tu bure. Lakini sitaki, narudia tena na mnisikilize. Sitaki mume wangu azikwe. Ashel aliinuka kwa hasira sana, akaingia chumbani kwake. Lakini muda huu hakufunga mlango wake wa chumbani. Kwa hivyo watu wote walikuwa wanamsikia akiwa anaongea na simu tena. Kwa hiyo kila kitu alichokuwa anakiongea Ashel kilikuwa kinasikika. Na Ashel alisikika akisema kwamba mimi nateseka huku, unafanya naonekana kama ndiye mchawi.
Kwa nini haukutaka baba na mama wajue? Smart, kwa nini lakini? Mbona unafanya naonekana kama mwenye makosa? Eh? Mimi naonekana mbaya Smart. Hello? Hello? Mbona hauongei? Wakati huu Ashel anaongea, sauti ya mume wake ilionekana kukata. Alikuwa ni mwenye majonzi huko aliko. Hivyo Ashel aliendelea kuita, mbona hauongei? Smart, mbona hauongei? Lakini baadaye sauti ya Smart ilipotea kabisa. Kilio tu ndo kilikuwa kinasikika, kama mtu mwenye mafua, yani mtu ambaye anaumwa mafua, yani anashindwa ajiteteje, ni mtu aliyelia kwa uchungu sana, mwenye manunguniko. Lakini Smart aliishia kuitika, ndio, naam, ndio, ni sawa. Nakupenda sana mke wangu. Nakupenda pia. Smart alikata simu. Lakini watu waliokuwepo nje wanasikiliza maongezi yale walisikia sauti ya simu imekatwa. Wakajawa na mshangao. Wakajiuliza, kwani Ashel anaongea na nani? Mbona kama hatumuelewi? Wakiwa bado wanashangaa, ghafla Ashel alitoka tena nje, akiwa mtu mwenye kuonekana kwamba ameamua na jambo hilo. Akawaambia, sasa naombeni mnisikilize, tena mnisikilize kwa makini sana, na ikiwezekana mnielewe hiki ninachokimaanisha kwenu. Akasema, siku nikifa ndo siku mtakayonizika na mume wangu ambaye ni Smart. Lakini kama sikufa, basi naomba mume wangu asizikwe. Nadhani utakuwa tumeelewana. Safari hii Ashel alikuwa yupo na hasira sana. Hata wazazi wake hawakuwa na usemi wala hawakuongea chochote kuhusiana na hicho. Lakini pale walipokuwa wamekaa wazazi wake, kulikuwa na wifi yake ambaye ni mdogo wa Smart. Aliinuka na kusema, wifi, sikiliza. Naona tumekaa kimya sana, ila nataka nikwambie jambo. Kama usivyohitaji kaka yangu azikwe, nataka ufahamu kwamba hata wewe ukifa hatutakuzika. Kwa hiyo wewe endelea na hizo tabia zako, endelea tu. Hakuishia hapo. Dadake Smart aligeuka na kuangalia wazazi wake. Alimwangalia babake, akamwangalia mamake, Akawaambia, hivi baba, naomba niwaulize swali. Baba na mama, ni kweli mnakubali? Mnakubali kabisa mtoto wenu ambaye nyie mmemzaa aozee ndani? Mtu kafa juzi, lakini hadi leo hajazikwa. Naongea haya sio kwamba simpendi kakaangu. Nampenda, lakini kukaa naye ndani haitobadilisha chochote jamani, naombeni mnielewe. Kukaa naye ndani marehemu hakutamfufua. Huyu ameshakufa, mnampa mateso. Aliongea kwa hasira. Akamuita wifi yake. Wifi, utanichukia sana kuhusiana na hili swala, lakini nataka nikwambie kwamba hadi kaka yangu azikwe ndipo nitaacha kuongea. Lakini baada ya ugomvi kutokea kati ya wifi wa Ashel pamoja na wazazi na Ashel mwenyewe, Ashel alikuwa bado anaendelea kuongea na mume wake kupitia simu, ambapo usiku tena kama kawaida yake Ashel alipiga simu na kuanza kuongea na mtu wake ambaye ni mume wake. Alisikika akisema, mimi sina hofu bwana, wala hata siwajali. Ilikuwa ni kauli ya Ashel akiwa anaongea na simu. Yalionekana ni maongezi mazuri sana ambayo yalimfurahisha sana hata Ashel. Alicheka. Bwana baby, usinichekeshe. Mume wangu bana, hebu acha kunichekesha. Wakati Ashel akiwa bado anaendelea kuongea na simu, akionekana mwenye furaha kana kwamba hamna msiba humo ndani, mkwewe ambaye ni Jandolal na mkewe ambaye ni Hindu walikuwa wanasikiliza hayo maongezi. Lakini sasa ikawa ni shida, hawaelewi nani ambaye anaongea na mkwe wao. Walishindwa pia kudadavua kwa sababu walikuwa hawasikii sauti ya upande wa pili kwenye simu. Lakini sauti tu ya Ashel ambayo ilikuwa inasikika. Ashel alisikika tena akisema, "Yes babe, nakupenda sana. Mimi mbona nakupenda zaidi." Maneno yale na sauti zile za kimahaba zilimfanya mke wa Jandolal ambaye ni mkwe wa Ashel ashindwe kuvumilia. Basi alijikuta anasukuma mlango na kuingia ndani. Baada ya kuingia ndani akamvaa mkwewe ambaye ni Ashel kwa maneno, "Wewe mwana Isaya uliokosa haya, kumbe hutaki mwanangu azikwe kwa sababu hukumpenda eh? Tazama leo ni siku ya tatu toka mtoto wangu afe. Lakini wewe umeanza umacheche. Yaani unaongea na simu kweli, unaongea na simu chumbani Chumba ambacho ulikuwa unalala na mtoto wangu unaongea na simu. Leo tu mtoto wangu akiwa bado hajazikwa. Hapana. Hapana nakwambia. Yaani haiwezekani. Embu nipe hiyo simu kwanza. Mama mkwe wa Ashel alionekana na hasira sana kiasi ambacho hakikuweza kuvumilika. Lakini Jandolal ambaye ni mkwe wa Ashel alimzuia mkewe. Mke wangu, embu subiri. Subiri kwanza. Usije ukamuumiza. Kumbuka huyu ni mkwe wetu. Pamoja na yote huyu ni mkwe wetu. Jandolal ambaye alikuwa anataka kuwaachanisha hawa watu, lakini mke wake alionekana bado hataki kuachana na hili swala. Alimjibu mume wake, naomba uniache. Mume wangu, nimekwambia naomba uniache, niache niongee na huyu ibilisi. Wewe unaona hiki kitu ni sawa? Mume wangu, unaona ni sawa? Acha niongee na huyu mwanaidhaya. Mtoto hivi mume wangu niache, niache niongee na huyu binti mwenye mapembe na mkia. Muda wote huu Ashel alikuwa amekaa kitandani analia. Lakini Bibi Hindu ambaye ni mkwe wake alimfuata tena, akamkaba na kutaka kumuua kabisa. Bora nikuue. Nikuue tu, maana hamna cha maana. Jandolal ambaye ni mkewe Bi Hindu akaona hapa sasa tutapokea msiba mwingine. Akabidi amuwae mke wake na kumtoa pale kwenye shingo ya Ashel. Hindu alionekana bado ana hasira, anamwambia mumewe, niache, niache, nimekwambia. Niache mume wangu. Lakini Jandolal alimwambia mke wake tena, mke wangu, mke wangu, nisikilize. Kumbuka huyu ni mkwe wetu. Ukiwa unafanya hicho kitu ambacho unataka kukifanya, kitakusaidia nini mke wangu? Basi Hindu akabidi amwachie mkwewe. Akakaa pembeni akaanza kulia. Akalia kwa hasira. Anamwambia, mkwe wetu, mume wangu. Mume wangu, sijui unanielewa. Unasema mkwe wetu. Ati mkwe? Vipi kuhusu mtoto wetu Baba Smart? Mume wangu, vipi kuhusu mtoto wetu? Niambie. Au wewe huna uchungu? Mimi niliyemweka tumboni mwangu nina uchungu. Hindu aliongea kwa huzuni, lakini muda mwingine anacheka kinafiki na dharau. Eti mkwe wetu, mkwe wetu, mume wangu. Hapana, haiwezekani unamtetea, hapana. Lakini wakati mambo yote yanaendelea, ugomvi wa Bibi Hindu na mkwewe Ashel, wifi yake Ashel alikuwa ameenda kulala. Kwa hiyo hakuelewa chochote ambacho kinaendelea usiku ule. Hindu alisimama tena Akamwambia Ashel, Ashel, nakuita tena. Nakuita tena nikiwa nataka amani. Kwa upendo na amani naomba unipe hiyo simu. Ashel analia. Yani, mama, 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 utaniona mbaya lakini simu sikupi mama yangu. Nisamee tu mama, nisamee jamani, lakini simu sikupi. Hii simu sikupi mama yangu. Yani hapana, siwezi, sikupi mama hii simu. Ashel aliendelea kung'ang'ania ile simu. Hindu akamwambia, wewe hivi unadhani nitakuomba tena eh? Nitakulazimisha unipe hiyo simu. Wakati anaongea maneno haya, Hindu akawa anazidi kumsogelea Ashel. Wakati Hindu anamsogelea Ashel, Ashel naye akawa anasogea nyuma. Ashel alipogeuka nyuma hivi akakuta kisu. Akaona we, bora achukue kile kisu. Basi Ashel alichukua kile kisu akamuonyeshia mama mkwe wake. Mama, naomba usiendelee kunisogelea. Kaa mbali. Mama, namaanisha usizidi kunisogelea, kaa mbali na mimi kabisa. Hindu akamjibu, unadhani naogopa? Sikai mbali. Nimekwambia hivi, sikai mbali, ila Ashel ninakwambia nipe hiyo simu. Kama vipi niue? Tena ukiniua itakuwa vyema kabisa. Utaniua pamoja na mwanangu. Niue tu, niue. Ni maneno ya Bi Hindu alikuwa anaongelewa. Baada ya kuona kwamba Bi Hindu amekataa kumwachia simu Ashel, Ashel alijikoki akasimama vizuri ili kuweza kupambana mama mkwe wake. Lakini pindi mama mkwe wake anavyomsogelea, naye Ashel anarudi nyuma. Ikafikia wakati sasa amefika kwenye kona ya kitanda. Hakuangalia vizuri, akateleza na kudondoka. Ule mkono alikuwa ameshika kisu Ashel ulijikita tumboni mwake. Simu ambayo Ashel alikuwa aking'ang'ania ilidondoka pembeni. Ashel akawa na hema kwa tabu sana. Wakati huo Bi Hindu hakujua nini kimetokea baada ya Ashel kudondoka. Akawa anazidi kuongea kwa ukali. Hivi Ashel, umemuua mwanangu? Wewe umemuua mwanangu. Ashel, umemuua mwanangu. Haiwezekani. Wakati huo Ashel hakumjibu chochote mama mkwe wake. Alikuwa bado amelala pale chini. Hindu akainama na kumgeuza Ashel. Lakini wakati anamgeuza Ashel, akaona Ashel ametapakaa damu. Aliogopa sana. Baada ya Hindu kuogopa, alipomuona Ashel ametapakaa damu, akaenda pembeni ambapo kulikuwa kuna maiti ya mwanae. Wakati anakimbia, lile shuka lilimnasa yeye. Akalivuta akadondoka nalo. Lakini walishangaa kuona maiti ya mtoto wao ikiwa bado nzima na kama mdomo wa mtoto wao unacheza cheza.
Akasema jamani, mbona kama Smart ni mzima? Lakini lile hawakuliwaza sana. Walichokuwa wanakiwaza wao, watafanyaje kuhusiana na mwili wa Ashel? Basi ilibidi wakae pembeni na kuanza kuwaza. Wakati huo Ashel alikuwa bado hajafa. Ashel akawa anaongea kwa tabu sana akiwa ameshika tumbo lake. Alimuita mama na baba mkwe wake. Baba na mama, naomba mnisikilize. Naombeni sana mnisikilize. Msimzike Smart. Yeye ni mzima, lakini mahali alipo anaugulia uchungu. Akaendelea tena kuongea. Mahali alipo mama ni mbali sana. Kaenda kwenye msitu wa Mikololo kule Milela. Lengo lake akawa anaguna kwa maumivu, huku akiwa anaongea kwa shida sana, akiwa bado hawezi kuvumilia uchungu wa roho. Alimuuliza tena mama, mama, ulitaka kujua ninaongea na nani? Basi nipe hiyo simu. Nipe simu ili umjue. Basi alipewa ile simu ambayo walikuwa wananyang'anyana kati ya Hindu na Ashel. Akamwambia, mama, piga hiyo namba ambayo nimesevu kwa jina la Smart. Wakiwa bado wanajiuliza maswali mengi sana, hawajui nini cha kufanya, basi walipiga ile namba. Lakini ile namba iliwahi kupokelewa na alisikika mtu upande wa pili akipokea na kuanza kuongea. Ashel, mke wangu, nahisi mimi huku nitakufa. Kazi yetu imetimia na wenzangu wote wapo huku, lakini wao hawawezi kurudi kwani tayari wameshazikwa. Ila ni mimi peke yangu niliyebaki. Kinacho nizuia kurudi ni kwamba siwezi kutoka huku mpaka afe mtu mmoja. Wakati roho yake inaletwa huku, mimi ndo natakiwa kutoka nje. Mke wangu Ashel, mke wangu, unadhani ni lini mtu atakufa? Ilisikika sauti ya Ashel ikimjibu mume wake kwa tabu, huku anaugulia maumivu. Smart, baba na mama wanakuhitaji sana, wanatamani urudi Smart. Usijali, leo kuna mtu amefariki, atakuja huko. Jaribu urudi haraka. Jitahidi sana Smart, jitahidi tafadhali. Ashel aliachia simu ikadondoka chini, akiwa amegubikwa na maumivu. Aliongea kwa tabu kana kwamba anakata roho. Wazazi wangu, nadhani sasa hivi mtakuwa mmeelewa sababu yangu ya kukataa mume wangu asizikwe. Nadhani mtakuwa mmenielewa sasa. Mama na baba, huyu ni Smart. Yupo kuzimu. Walikwenda wengi huko, lakini bado anatafuta njia ya kutoka nje ya geti la kuzimu. Naomba nikifa mnizike haraka. Wakati haya yote yanaendelea, wifi yake Ashel anakuja, anakuta mambo sio mambo. Hakuuliza wala hakujua ni nini kimetokea. Akatoka zake akaondoka. Jandolal na mkewe wakakaa wakawaza. Wanaona sasa tunafanyaje? Wanajiuliza, tumzike. Sasa itakuwaje kuhusu wazazi wake? Lakini wakakumbuka kwamba wameambiwa wamzike haraka ili mtoto wao aweze kurudi. Wakati wanachukua hatua za kuweza kumchukua Ashel na kuweza kumzika, kuna mtu anashuhudia yote haya yakiwa yanatendeka. Ikabidi yule mtu achukue zile taarifa na kwenda kuzipeleka polisi. Wakati John Dolal na mkewe hawajui kwamba kuna taarifa zimetolewa polisi. Ni asubuhi nyingine tena, kumekucha baada ya tukio la jana kutokea, kifo cha Ashel na kujulikana kwamba Smart yupo kuzimu. Wakiwa sebleni, mama na baba Smart wanawaza sasa, je, wazazi wa Ashel wakija kumuulizia mtoto wao tutasema nini? Tutawaelezea nini na wakatuelewa? Walikuwa wanawaza. Katika kuwaza na kuwazua, kujipa majibu yasiyo na maswali, maswali yasiyo na majibu, wanasikia mlango unagongwa. Wakaangaliana. Basi mama Smart akajikaza, akauliza, nani? Sauti ilisikika kutoka nje ya mlango wao ikijitambulisha, fungueni, sisi ni polisi. Kwa mshangao walishtuka sana. Polisi? Wanajiuliza, Mungu wangu, polisi tena? Kuna nini kinaendelea? Wanaambizana, mume wangu tufanyaje? Wakiwa bado wanaulizana, polisi waliendelea, fungueni mlango. Tumesema fungueni mlango, sisi ni polisi. Safari hii walionekana wana hasira sana polisi. Ikabidi wa salimu amri na kwenda kufungua mlango. Mlangoni alisimama Bibi Hindu na kuwauliza polisi, tuwasaidie na kitu gani? Polisi walijibu, mama, kama tulivyojitambulisha sisi ni maafisa polisi kutoka kituo cha kati. Tumekuja hapa tukiwa na mazungumzo na mahojiano ya kutaka kumuhoji Ashel. Nadhani yupo.
Unaweza kutuitia? Sisi tunamhitaji Ashel. Hindu alimgeukia mume wake na kumtazama. Akarudi kwenye kiti akiwa amenyong'onyea, hajui nini la kufanya. Wakati akiwa bado hajaendelea kujibu maswali yale, polisi walimuuliza tena, "Mama, tunamhitaji mtu huyo hapa. Muda umekwenda sasa. Tunahitaji kufanya naye mahojiano." Bibi Hindu alionekana anajibu kwa wasiwasi. Lakini sasa kaenda kwa wazazi wake, hayupo hapa. Mama, unacheza na akili zetu eh? Wazazi wake gani? Wazazi wake wako hapo nje. Polisi alisimama na kwenda kuwaita. Mama na baba Ashel waliingia ndani. Hapo ndipo kizungumkuti kwa hawa binadamu, nguvu ziliwaisha. Bi Hindu na Jandolal wakaangaliana kana kwamba wanapeana ishara, mume wangu, tumekwisha. Kumbe hawa watu wamejipanga namna hii. Basi hawakuwa na ubishi tena kuanza kuendelea kuongea. Yule mama akasema, nimemuua na nimemzika, lakini mwanangu na mume wangu hawajui. Wakati hayo anayajibu Bi Hindu, mtoto wake ndo anaingia na kumsikia mama yake akiwa anaongea yale maneno, akiwa mwenye mshangao na kutokuelewa. Alimuuliza, "Mama, unasemaje? Sijakuelewa ama sijakusikia vizuri. Mama, what are you saying? Mama, uko sawa? Mama, au umerukwa na akili kidogo? Are you mad? Ma, nakuuliza, are you out of your sense?" Mtoto wake alishangaa sana. Polisi walimwambia binti, hatuna muda wa kuulizana maswali hapa. Mamako amekiri kwamba amefanya kosa, ameua na amezika. Kwa hiyo sisi tunamchukua na kumpeleka kituoni. Ukitaka kuyajua mengi, basi fika kituo cha polisi. Tusamee sana binti mrembo. Sina chaguo, na mama yako amekiri kuwa ameua, na haina haja ya kutafuta shahidi, japo mashahidi wapo. Kwa heri. Polisi walimshika Hindu na kumpeleka moja kwa moja kwenye gari na kuondoka naye mpaka gerezani. Wakati huo Jandolal amesimama, ni kama mtu ambaye ameshikwa na bumbuazi, ni kama mtu ambaye haelewi kilichotokea. Mpaka kufikia siku hii ya nne amepigwa na matukio matatu, mapigo matatu: kufiwa kwa mtoto wake wa kiume ambaye ni Smart, kuuawa kwa mkwe wake ambaye ni Ashel, kukamatwa kwa mke wake ambaye ni Hindu. Hali ile ilimfanya Jandolal akose furaha.
Kuna muda anakuwa kama nusu chizi, kuna muda kama ni mtu mwenye mawazo. Hali hiyo ilimpelekea Jandolal kuwa mpweke sana. Usiku mmoja ambao ulikuwa ni usiku mkubwa kwa binti yake Jandolal, na ulikuwa ni usiku wa kipekee sana kwa binti yake Jandolal. Usiku ule alimuona mwanaume akiingia chumbani kwake usiku wa manane. Mwanaume yule alipoingia chumbani kwa binti yule alimziba mdomo. Binti alishtuka kwa mshangao akasema, "Baba." Jandolal alimwangalia binti yake akamwambia, "Mm-mm, mm-mm," bila kuongea neno lolote na kutikisa kichwa kana kwamba hataki kuambiwa chochote kutoka kwa mtoto wake. Mtoto wake alimuuliza, "Unafanya nini chumbani kwangu tena usiku huu baba? Baba, what are you doing?" Lakini Jandolal hakumjibu mtoto wake. Aliinamisha kichwa chini kwa upole sana akazungumza, "Nisamee sana mwanangu, nisamee, mimi ni muovu, lakini ninaomba msamaha, ninahitaji unisaidie." Binti yake, "Baba, una nini? Mbona sikuelewi?" Lakini Jandolal aliendelea kumwomba msamaha mtoto wake. "Nisamee mwanangu." Mtoto wake alimwambia, "Nikusamee kwa nini baba?" Wakati huo Jandolal alionekana ni mtu ambaye hataki tena kuzungumza. Kwa nguvu akaanza kumshika mtoto wake. Alimshika maeneo tofauti, alimshika kwenye maungo yake ya siri. Mtoto wake alimwambia kwa upole, "Baba, baba, baba, nisikilize. Nisikilize baba, nakuomba. Nakuomba baba. Mimi si mwanawe. Baba, mimi si mwanao. Baba, naomba unisikilize." Wakati anaongea hayo maneno, Jandolal hakuweza kumsikiliza binti yake. Mtoto alibidi amwambie baba yake kwa ukali kidogo, huenda angemsikiliza. "Daddy, please, naomba uondoke chumbani kwangu." Lakini Dolal hakusikia. Aliendelea kazi yake, aliendelea kumshika binti yake. Akatoa nguo na kuanza kumwingilia binti yake. Wakati huo binti yake alishindwa kuvumilia hali ile. Akaanza kuongea kwa tabu. "Baba, baba, kwa nini unafanya hivi? Kwa nini babangu? Unanifanya najisikia vibaya. Wewe ni babangu. Baba, najisikia vibaya, nisikilize. Baba, nisikilize basi hata kidogo, tafadhali. Nielewe baba. Kwa nini unafanya hivi? Kwa nini baba?" Basi kama ilivyo ada, Jandolal alidhamiria kufanya kile kitu. Binti yake hakuwa na la kufanya tena zaidi ya kukubali hali ile ambayo babake alikuwa anamfanyia. Siku iliyofuata asubuhi, baada ya tukio la jana, kukamatwa kwa Bihindu na kuingiliwa kimwili kwa mtoto wake Bihindu, ulisikika mlango ukigongwa.
Baada ya kufungua, polisi alikuja tena. Habari yako? Nimekuja kuwapa taarifa kwamba mnaruhusiwa kuja kumuona mama yenu na unaruhusiwa kuja kumuona mke wako, na kesi itasikilizwa hivi karibuni. Kwa hivyo mnakaribishwa mje mahakamani pale Mzumbe msikilize kesi ya ndugu yenu. Lakini mkipata muda mtembelee kabla ya mahakama. Mkiwezekana mumletee chakula pamoja na nguo. Polisi baada ya kutoa maagizo hayo aliondoka. Jandolal na mtoto wake hawakuonekana kushtuka wala kushtushwa na jambo lolote. Anakana kwamba wanajali sana kwamba Bibi Hindu yuko mahakamani, yuko gerezani, tunatakiwa kwenda. Binti alimfuata babake. Baba akamsogelea tena. Baba akamuita mara ya tatu. Hani. Baada ya binti yake kumuita babake Hani, baba akamuitikia yes mpenzi. Mtoto wake akamwambia, baba, nimesahau. Hani, mwenzako, mwenzako, mwenzako. Kabla hajamaliza, baba alikuwa amemuelewa binti yake anamaanisha nini. Akaanza kufanya naye tendo la ndoa. Siku ya tatu kufa kwa Ashel ilikuwa ndio siku ya kutoka kwa Smart. Wakati Smart alitegemea afe mtu ili yeye atoke. Maana geti hufunguliwa wakati mtu akiwa ameshakufa na roho yake ikipelekwa huko kuzimu. Wakati huo nyumbani mapenzi ya baba na mtoto yamenoga. Lakini pia wakati huo mama yupo mahabusu akisubiria hukumu yake. Haeleweki ni wakufa, wakupona, wakufungwa, wakunyongwa, bado hajajua hatima yake. Tunarudi upande wa pili ambapo ni kuzimu kule kwa kina Smart. Geti lilianza kufunguka huku Smart asijue nani analetwa leo. Kweli kivuli kinaonekana kama ni sura ya mtu inakuja. Akiwa na furaha anasema okay, hii ndio nafasi yangu ya pekee ya kwenda duniani. Wakati akiwa anasubiria mtu anayeingia aingie ili yeye atoke, kulikuwa kuna watu ambao wako pamoja na Smart. Wakawa wanasikika wakiongea. Da, Smart jamaa, unatuacha huku. Ah, mwanangu, huku hamna mambo ya kidunia kabisa. Da, sasa si ungebaki tu bwana. Baki bwana. Sisi tupo huku, baki bwana, tubaki wote. Smart aliwajibu wanaye, wana wanaitana wana. Kaambia, wanangu, mnanitia simanzi bwana. Msiseme hivyo. Unadhani mimi napenda kuondoka? Lakini kumbuka nina familia. Nyie tayari mmeshazikwa, ni ngumu sana kurudi. Mimi kule bado sijazikwa. Alafu nina dada, nina baba, nina mama na mke wangu. Kwa hiyo lazima niende. Lakini mnajua kwamba kuja huku ni suna. Kwa hiyo lazima nitakufa tu. Tutaonana wanangu. Nyie kazeni bwana. Hayo yalikuwa ni maneno ya Smart akiwa anawaambia wenzake. Basi wenzake wakamwambia, poa bwana, poa mwanangu. We nenda tu bwana, tutakutana baadaye, tutakutana.
Wakati wanazungumza hayo, mlango wa kuzimu ulifunguka. Alionekana mwanamke anaingia, lakini hawakumjua ni nani. Smart akawaaga ndugu zake, jamani, kwaherini. Lakini alipofika getini akasema, kwa nini sikumuuliza yule mtu aloingia? Akarudi. Basi akamkuta mwanamama yule ameinama, amekaa chini ya mti. Smart alimsogelea akamwambia, habari yako dada? Dada, habari, naweza kuongea na wewe? Lakini yule dada hakutaka kumwangalia Smart usoni. Smart akawa anamlazimisha, dada, niangalie basi. Madam, niangalie, nataka kukuuliza kitu. Utakuwa unamjua mtu, lakini ni maarufu. Yeye ni msanii. Niambie anaendeleaje? Anaitwa Ashel. Niambie basi kuhusu yeye. Baada ya maneno yale na maswali yale ambayo yalikuwa hayana majibu, Smart aliona yule dada akiwa anatokwa na machozi. Taratibu akawa anainua kichwa chake anamwangalia. He! Smart kumwangalia hivi ni mke wake Ashel. Akaita, Ashel, ni wewe? Ni wewe mke wangu? Imekuwaje, mbona sielewi? Ashel, ni nini kimekukuta? Nieleze, kuna nini? Nijibu basi. Ashel hakumjibu kitu chochote zaidi ya kumwambia Smart, mume wangu, wahi, kimbia kabla geti halijafungwa. Wewe ni mtu pekee mwenye uwezo huu. Nenda, nenda kazuie majini. Majini wasimharibu baba yako na mama yako. Kumbuka kwamba majini ni wabaya, wanataka kuharibu familia. Lengo lao ni azaliwe mtoto kutoka kwenye familia hii, lakini awe wa kwao. Kumbuka kwamba akizaliwa mtoto hakutakuwa na uwezo wa kurudi duniani kama ilivyo sasa. Kwa hiyo Smart, mume wangu, nisikilize, nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini sana haya ninayoongea. Kabla mlango haujafungwa, nenda, nenda mume wangu. Nakwambia nikiwa na amani, nenda mume wangu. Usitake kujua mengi, utajua huko mbeleni. Smart baada ya kuyajua yote yaliyotokea, akakimbia. Kabla hajafika getini, geti lilifungwa. Alishindwa kutoka tena. Akakaa chini na kuhuzunika tena. Ni nini hiki? Ni nini hiki kinatokea, Mungu wangu? Nitafanyaje mimi? Basi alirudi kwa mke wake. Lakini kwa historia ambayo hata marafiki zake walisikia, hawakutamani tena Smart abaki pale. Walitamani Smart aondoke ili aende kuiokoa familia yake. Tunafanyaje sasa? Alisikika akiongea Ashel. Lakini marafiki zake Smart wa kuzimu wakasema, jamani, tutafanya nini? Smart, tufanye nini rafiki yangu? Smart aliwajibu, oya majamaa, washikaji zangu, sijui nini kitakachofanyika, lakini njia ni moja tu. Lazima mtu afe ndio nitoke, bila hivyo siwezi.
Akasikika mtu mwingine akisema, hapana Julius, siku ya Jumanne mlango unakuwa wazi siku nzima. Alijibu Meshak, ambaye ni rafiki wa Smart. Hujanielewa, hujanielewa. Nimesema njia ya kutoka sio mlango kufungwa na kufunguliwa. Alisikika mwingine akiuliza, samahani lakini jamani, sasa kama Jumanne mlango uko wazi, kwa nini Smart usitoke siku hiyo? Mke wake akasema, ni kweli, ni kweli Smart, uondoke siku hiyo mume wangu, uondoke Jumanne basi. Smart alimwambia, mke wangu, sio rahisi kama ambavyo unafikiria, japo ni rahisi kwa kuongea. Ni wazo zuri, sijalikataa, lakini siku ya Jumanne ni siku ambayo huku huwa tunalazwa siku nzima, hakuna mtu anayeingia wala kutoka. Nieleweni basi. Mkewe akamuuliza, sasa waliokufa Jumamosi wanakuja huku lini? Smart akamjibu, wanakuja Jumatano na wale waliokufa Jumapili. Sawa, basi tusubiri tu. Hiyo siku kama milango itafunguka basi tusubiri. Wote wakaafiki kwamba sawa jamani, tusubirie siku hiyo ikifika. Basi mmoja kati ya wale akasema, jamani, tumekaa sana, tumezungumza mengi, hebu tufurahi kidogo, tuzungumze jamani, tuimbe, tucheze, tunywe. Ndo tushafikishwa huku, hatuna la kufanya tena. Basi ilikuwa ni siku ya furaha kwa wafu hawa. Wote waliimba, walicheza, walikunywa. Lakini mmoja wao akasema, jamani, mimi ni mwanamuziki. Basi wakiwa wanacheka kweli, haya tumsikilize mwanamuziki. Lakini wimbo wangu ni wa kizungu. Ah bwana, tuimbie bwana, tutaelewa hivyo hivyo. Yalisikika maneno ya watu wakiwa wanazungumza ambao wako kuzimu. Alianza kwa kuimba namna hii: Just let me go to the hell. Just let me go to see them well. Yeah, kick me down, kill. Kick me down, away and kill. Who is there? I just here and near. A story of a fire and fire. A story of a chain and desire of there. Let me see who is there. A number of people will surprise. They may think I'm crazy, too much confused. But a story of a ghost they never believe. They scared by they lie to others. Why don't I go graves? Hayo ni maneno ya wimbo ambao uliimbwa na mmoja kati ya wote walioko pale kuzimu. Walisherekea na wimbo wao huo ambao unaitwa Let's Go to the Hell. Tukiwaacha mabwana hao ambao walikuwa wanasherehekea kuzimu, tukirudi kwa Jandolal. Inaonekana ni asubuhi nyingine tena. Jandolal na mwanae ambao wao sasa hivi wanaishi kama mtu na mke wake. Siku hiyo walikuwa wanajiandaa kuelekea mahakamani kwenda kusikiliza kesi ya Hindu. Lakini kabla ya kutoka lazima wapate kifungua kinywa. Lakini kifungua kinywa chao ni tofauti na tulivyozoea sisi. Sisi tumezoea kunywa chai na mkate, tumezoea kunywa chai na kiporo cha wali, lakini chai yao ilikuwa ni chai ya kimwili. Baada ya kumaliza chai hiyo, Alisikika mtoto wake akimuuliza baba yake, "Baby, kwa hiyo itakuwaje huko mahakamani? Tutafanyaje sasa? Je, kama akiachiwa itakuwaje sasa jamani? Niambie basi. Bwana, mimi nitalia kama akiachiwa sasa mimi na wewe tutaachana. Mimi hapa baby." Wakati binti wa Jandolal akiwa anaendelea kudeka pale kimahaba na nini, Jandolal alimjibu, "Usijali, we twende tu kama tulivyokuwa tumepanga." Basi walitoka na mtoto wake 1 2 3 wakiwa wanatembea, wakiwa wameshikana kana kwamba hawayajui ya duniani. Walisimamisha gari. Gari ilisimama, lakini gari hiyo ilikuwa imejaa. Konda alisikika akisema, "Mzee, kuna siti moja hapa. Je, mtoto atasimama?" "Hakuna shida." Basi waliingia kwenye gari hiyo ambayo ilikuwa ni aina ya minibus. Mzee akakaa kwenye siti, lakini kutokana na namna wawili hao walivyozoea kuishi, akamwambia mwanae, "Njoo nikupakate, njoo ukae kwenye mapaja yangu." Kama ambavyo unajua kwenye daradara hizi kuna watu. Watu sasa wakawa wanashangaa, hawa ni mtu na babake, ni mtu na mwanamke wake, ni mtu na bebi wake, ama ni vipi? Walishangaa bila kupata majibu, wengine walijijibu. Basi kwa sababu hawajui nini kinaendelea, wakasema wapenda nao hawafichiki hata kwenye macho ya watu, sisi ni nani tukatae? Lakini katika gari hiyo alikaa ostazi mmoja msafi sana. Alikuwa anashuhudia yote akiwa anaendelea. Wakiwa kwenye gari, Dulal akaanza kumpapasa binti yake kama kawaida yao. Binti akaanza kujilegeza. Ostazi anawaangalia. Lakini kutokana na namna walivyokuwa wanashikana, ostazi akamwambia, "Binti, njoo kae hapa nilipokaa. Mimi nashuka hapo karibu. Na pia unamchosha mzee hapo. Mzee atashindwa kutembea huyo. Miguu itakufa ganzi." Basi binti akamwangalia kwa jicho hilo kwamba wewe, kwa nini unaniharibia starehe yangu? Lakini kwa nini? Aliinuka kwa hasira sana, akaenda kukaa. Watu walimshangaa sana yule mzee. Ilionyesha wazi kwamba wako kwenye mahusiano. Lakini wakati huo mzee Jandolal alionyesha dhahiri kwamba amefikia hatua ambayo hajiwezi, anahitaji huduma, lakini sasa atafanyaje? Safari ya wawili hawa ilifikia tamati. Wakashuka kituoni, wakaingia kotini. Jandolal na mwanaye walikaa karibu sana, na Hindu alipandishwa kizimbani. Yalikuwa ni maneno kati ya mwanasheria na Hindu. Na nukuu, "Mama, unaitwa nani?" "Naitwa Hindu Kapoor." "Wewe ni dini gani?" "Sina dini." "Aha, sawa.
Nyosha mkono wako wa kulia kisha fuatisha maneno yangu. Mimi Hindu Kapoor. Mimi Hindu Kapoor. Naapa ya kwamba. Naapa ya kwamba maneno ambayo nitasema kwenye mahakama hii, maneno ambayo nitayasema kwenye mahakama hii ni kweli. Ni ya kweli. Kweli kabisa. Kweli kabisa. E Mungu nisaidie. E Mungu nisaidie. Baada ya kumaliza kuapishwa, alishuka na kumsubiri mwanasheria aje kumuuliza maswali. Wakati Hindu akipepesa macho yake, alimuona mume wake na mwanae. Alitabasamu akasema, familia yangu imekuja, hatimaye moyoni nina furaha. Lakini mbona kama kuna utofauti? Bi Hindu aliwaona watu hawa wakiwa wamekaribiana sana, tena wanatabasamu sana. Mama akashtuka akasema, kuna jambo hapa. Mbona kama kuna uhusiano mkali sana kwa watu hawa? Ni rahisi watu hawa wacheke mahali hapa. Wakati akiendelea kujiuliza kichwani mwake, jaji alimuuliza, mama, unaitwa nani? Hindu Kapoor. Hindu Kapoor, ulihusika na kifo cha mkwe wako? Hapana, alijichoma mwenyewe na kisu alipodondoka. Baada ya kifo chake, kwa nini hamkumzika? Niliogopa. Mheshimiwa Hakimu, nadhani unasikia anachoongea mama. Naomba mlete wakili upande wa utetezi, lakini kabla naomba ruhusa yako niweze kuwahoji baba na binti yake. Hakimu alijibu, imekubaliwa, unaweza kuendelea. Jandolal alipanda kizimbani kusubiri aulizwe maswali. Wakili alimuuliza Jandolal, nadhani wewe ni Jandolal na huyu ni binti yako. Ndiyo, huyu ni mwanangu. Sasa, je, siku ya tukio mlikuwa nyumbani wote? Jandolal alijibu, hapana mheshimiwa. Kukataa kule kulimfanya Bi Hindu ashtuke na kujibu, mume wangu, mume wangu. Wakili akamwambia, mama, tunaongea na huyu sasa, kwa hiyo unaweza kukaa kimya. Mzee, umesema haukuwepo, kwa hiyo hauna ushahidi na kumtetea mkeo. Jandolal alijibu akiwa na msimamo, akiwa mwenye kuto kutetemeka, ndiyo, sina la kumtetea. Watu wote walishtuka pale mahakamani. Inawezekanaje? Inawezekanaje mtu asimtetee mke wake? Mtoto wake pia alimkandamiza mama yake. Inawezekanaje? Kwa nini watu wamekuwa hivi? Maneno haya ni ya watu waliokuwepo wanashuhudia kesi hii ikiendelea mahakamani. Kesi hii ambayo Ilikuwa inamuhusu Hindu kumuua Ashel ambaye ni mkwewe. Mpaka muda huu nimefikia tamati ya sehemu ya kwanza ya simulizi hii ya Safari ya Kuzimu. Nikukaribishe tena wakati mwingine ambapo tutakuja kuangalia sehemu ya pili ya simulizi hii ya Safari ya Kuzimu. Tumeona Hindu amefikishwa kizimbani. Aliokuwa anawategemea wamtetee mumewe na mtoto wake wamekataa kumtetea. Hatujui hatma ya Hindu. Je, mahakama itaamua nini? Je, ni nini kitatokea kwa Hindu? Tukirudi kule kuzimu, hatma ya Smart itakuwaje? Je, ataweza kutoka kuzimu kuja duniani kabla hajazikwa? Je, atabaki huko huko kuzimu? Na kusihi uendelee kusubscribe kwenye channel hii, lakini pia kubonyeza kikengele hapo cha notification ili uweze kupata simulizi nyingi ambazo zitakuwa zinakuelimisha lakini pia vile vile kukuburudisha. Mimi ni Kamila Mbwana na kusihi mpaka wakati mwingine. Asante kwa kunisikiliza. Uwe na wakati mwema.